Rais Jakaya Kikwete amekabidhi rasmi ripoti ya tathmini ya taarifa ya utawala bora ya Tanzania ya mwaka 2010 kwa jopo la wataalam wa kujitolea kutoka nchi 20 za Afrika, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti zaidi.
Akizungumza kabla ya kukabidhi ripoti hiyo kwa timu maalum ya wataalamu kutoka nchi 20 barani Afrika, Rais Jakaya Kikwete amesema mpango huo utazisaidia nchi za Afrika, Tanzania ikiwemo, kujitathmini zenyewe, huku akisisitiza kuwa Tanzania imedhamiria kujipima kutokana na historia yake tangu uhuru, ambapo viongozi wamekuwa wakibadilishwa kupitia masanduku ya kupigia kura.
Tanzania acceded to the APRM because we are in total agreement with its objectives of promoting good governance in African nations. Tanzania's commitment to democratic good governance is without question. Since independence, we have built a united, peaceful, and stable country because we have been upholding the principles of democratic governance. Having said that, it is also our priority that nothing done in the name of democracy should unravel the great successes we have attained in the last 50 years of our independence in terms of national unity, independent nationhood, and the unbroken record of peace and tranquility. It remains our priority to be an independent, united, peaceful, and stable nation.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema taarifa hiyo ni matokeo ya ushirikishwaji wa Watanzania katika maeneo yote na itasaidia nchi za Afrika kujipima katika uendeshaji wa shughuli za nchi badala ya kutegemea nchi za nje.
Sasa hii taarifa ambayo imewasilishwa leo, hawa sasa ambao ni mjumuiko wa wataalamu na wazoefu wa fani mbalimbali kutoka bara zima la Afrika wataipitia, wataona kinasemwa nini ndani humu. Lakini ili isionekane kwamba pengine taarifa yetu tumeichakachua, tumejipendelea pendelea hivi, ndio maana lazima wapate na nafasi ya kuzunguka nchi nzima na wao waulize maswali wanaoyaona kulingana na yale maeneo yote manne matano.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe amesema katika nchi 54 za barani Afrika ni nchi 34 tu zimeridhia na kusaini mpango huo, huku nchi 20 zikigoma kushiriki, huku kiongozi wa timu hiyo ya wataalam Barista Akere Muna akisema mpango huo ni juhudi za bara la Afrika kujikomboa kiuchumi na kuonyeshwa kufurahishwa na ushirikiano unaopata kutoka serikalini.
Nchi za Ulaya, nchi Marekani na donors, yani nchi za wafadhili, waliahidi kwamba kama nchi itapita mtihani wake vizuri, kwamba hali yenu katika kuondoa rushwa, katika kujitawala vizuri, katika maendeleo ya uchumi ni mzuri, nyinyi mkiomba msaada nje mtakuwa wa kwanza kupewa, kwa sababu taarifa ya nchi yenu, uwazi, utawala bora na kila kitu kinajulikana. Hiyo ndio ilikuwa nia ya awali.
As we all know, the APRM process is one that is voluntary, and it is distinctly an African innovation, led and supported by African member states, and this is something to be proud about.
Hafla hiyo ya kukabidhi taarifa hiyo ya kujitathmini katika maeneo ya siasa na demokrasia, utawala bora, uchumi, usimamizi wa mashirika ya biashara na haki za binadamu umehudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, wakiwemo mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, mawaziri pamoja na wafanyabiashara maarufu, akiwemo mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi.
Kutoka katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tiba na Sayansi Muhimbili wamemlazimisha mkurugenzi wa chuo hicho kuambatana nao hadi Wizara ya Afya kudai vyakula baada ya kukaa kwa zaidi ya siku 7 bila chakula, hali iliyowafanya kushindwa kuingia darasani na kuhudhuria masomo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Wakiruhusiwa kuingia ndani ili kufahamu hatma ya maisha yao chuoni hapo baada ya kukosa chakula kwa takriban wiki moja.
Kwa vitu kama hivyo ndio vitufanya tuje kwa huku, kwa sababu tuna njaa kubwa mpaka sasa hivi hatujala yani. Kwa hapa tutoki mpaka kitu kieleweke, yani kwamba leo tutakula, tutaishije na tutakifunga chuo. Yani ndio obviously. Kama inashindikana kitu hii, tunaomba wizara ambayo inatusomesha isitupe chakula. Sawa? Itupe hela sisi.
Tumeathirika vipi? Hatujasoma toka Jumatatu mpaka leo, kwa hatujaingia madarasani kwa sababu wanafunzi hawajala, kwa hiyo hawana uwezo wa kuingia madarasani.
Aidha, baadhi ya wanafunzi wa kike wamelalamikia mazingira magumu ya maisha chuoni hapo na kulazimika kutumia fedha za malipo ya ada kwa ajili ya kujikimu na chakula, hali inayowafanya kupoteza hamasa ya kujisomea na kuitaka serikali kubadilisha utaratibu na kuwapatia fedha badala ya chakula.
Anakuja anatupa hiki, anatupa hiki, hatuamini. Sasa tuko hapa tujue jibu, tuondoke tukiwa na majibu kamili, kwa sababu mpaka leo siku ya 7 hatujala. Ni binadamu gani huyo?
ITV imeshuhudia mkurugenzi wa Chuo Kikuu cha Tiba na Sayansi Muhimbili pamoja na wanafunzi wakiwa katika foleni ya kuonana na mkurugenzi wa mafunzo wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, huku baadhi ya wanafunzi wakiwa nje ya mlango wa ofisi ya kuingia kwa mkurugenzi huyo, ambapo mkurugenzi wa Chuo Kikuu cha Tiba na Afya Muhimbili amekiri kuwa wanafunzi hao hawajapata chakula kwa takriban wiki moja sasa na kusisitiza hali ni mbaya sana.
Ni kwamba kulikuwa hamna chakula. Nafikiri walikuwa wanajitegemea wenyewe. Ndio maana tuko hapa wizara, nafikiri wizara itatoa maelekezo. Kama nani wizara nafikiri itatoa maoni yao na wenyewe.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tiba na Sayansi cha Muhimbili ambao wako katika ofisi za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii wakijaribu kufahamu nini hasa kinajitokeza kuhusiana na kukaa na njaa kwa takriban wiki moja huku wakiendelea na masomo. Kutoka hapa pembeni mwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.